Leo bana, hichi kisa kilianzia Ijumaa. Kuna dogo alikuja Ijumaa hapa nje hapa, akawa ananitafuta akaniambia, Zungu, mimi nataka unitangaze kwenye Usichukulie Poa na uwezo wa kuweka rekodi ya kutokulala kwa zaidi ya siku 7, nikakaa macho.
Mhm. Mm. Mm.
Ah?
Dogo alijitapa sana, yani akasema kwamba yeye ana uwezo tumtengenezee mazingira yeyote.
Eh.
Tupate huo uhakika.
Alafu tufanye shift.
Kwamba yeye anataka kuvunja rekodi ya Guinness ya dunia ya
Mm. Kukaa siku 7 bila kulala. Eh bwana.
bila kulala.
Hiyo ni kumpeleka police post tu basi.
Ehe.
Wewe.
Basi ikabidi tupitie taratibu.
Mm.
Alikuja kweli au unatudanganya?
Serious kabisa, nakwambia ukweli.
Huyu ndo zungu.
Eh, mwana usituchukulie na sisi poa.
Mustafa Musa Kiparangoto, producer alikuwepo.
Eh.
Mm.
Dogo akasema ana uwezo wa kukaa siku 7 bila kulala.
Ana
Na
7 days.
madeni.
akasema yule madeni bado anaonekana ana miaka kama 18 hadi
Ana madeni. Mdogo.
Atakuwa anaumwa.
21 hivi.
Kwa kweli.
Mm.
Basi mimi kwa sababu nilivutika na story yake nikamwambia ngoja tukutengenezee mazingira ya kuivunja hiyo rekodi ya Guinness ambayo wewe
Mm.
Mm.
unataka, ili Tanzania na sisi tujivunie kwamba mtu ambaye hajalala kwa muda mrefu anatokea upande wetu na sisi Wasafi ndo tumemuibua.
Tanzania. Mhm.
Lakini katika kabisa, kwa sababu katika kusoma vigezo
Mnaweza mkashtakiwa. Eh.
Mm.
Eh.
vya kuivunja rekodi ya kulala tukagundua kwamba hao Guinness wenyewe rekodi hiyo washaachana nayo, na ndo usichukulie
Mm.
Mm.
poa ya leo.
Kabisa.
Ah.
Kwamba kwa mara ya mwisho kabisa binadamu ambaye aliweka rekodi ya kutokulala kwa muda mrefu ni Bwana Randy Gardner mwaka 1964, raia wa Marekani, ambaye yeye alikaa siku 11 na masaa 23.
Mm. Mm. Ah, kumbe huyu wa siku 7 tumwache. Mwache aendelee na shughuli
Ewa, bila kulala.
Kwa
zake.
Ni mimi nilimwambia sikiliza good morning,
11.
eh.
Eh.
wewe utapata majibu yako kwamba tunatengeneza rekodi
Eh.
Eh.
hatutengenezi.
Ehe.
Eh.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba rekodi ya kutokulala muda mrefu zaidi duniani inashikiliwa na Randy Gardner siku
Mm.
Ehe.
11 na masaa 23.
Mm.
Na Guinness wakatengeneza mwongozo kwamba hawapokei rekodi nyingine ya mtu yeyote yule ambaye atatengeneza kutokulala kwa muda mrefu kwa sababu ni hatari kiafya.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo rekodi hiyo haipokelewi tena, na Randy Gardner kwa sasa atabaki kuwa binadamu wa mwisho mwenye rekodi ya kutokulala muda mrefu zaidi, masaa 11 na dakika 23, ambaye ni
Mm. Mm.
Eh bwana.
raia wa Marekani.
Yaani wewe
Da.
Baada ya hiyo rekodi alilala siku ngapi? Utatutafutia hiyo kama hauna.
kwa kweli
Eh.
Mwendelezo wake,
Inawezekana mwaka.
malipizo.
Eh.
Mm.
ingawa kuna white mbalimbali kwamba ukitaka usilale ufanyeje,
Of course hizo zipo, lakini kuna nyingi sana hizo siku.
Kwa 11 days.
na masaa 23.
Yaani labda siku moja hivi, mbili, kwa sababu unaweza ukapiga picha kidogo, ulale tu, usipate usingizi mzuri tu ile, yani ile usipate ile toto ile,
Eh. Mm.
Mang'amng'amu anaita.
yani ile upate usingizi wa mangamng'amu, alafu angalia siku inayofuata, siku yako inavyokuwa.
Mm. Mm.
Mimi nimewahi kupata ajali.
Yaani umepata nafasi ya kulala lakini hujalala ule usingizi mzuri ule wanasema total relaxation, hujaipata ile.
Eh. Eh, umelala vizuri.
Halafu amka asubuhi, tazama siku yako inavyoanza.
Unakuwa na wenge, mawenge.
Tatizo hilo.
Chota mihela, mihela.
Chota chota miela.